Nilikwambia kwamba tukio linaendelea na watu ni hawa bwana, watu wamekuja kuinvest na watu wamekumbuka elimu, watu wamekumbuka elimu, wamekwambia ijuka omuka, kumbuka nyumbani ndo maana halisi. Lakini kuacha mbali swala zima la elimu, mambo niko na madam hapa, nadhani tutaendelea kupiga naye story na atatupa kifupi cha mambo ya Josiah Girls. Habari yako madam?
Ni salama kabisa, kwema kabisa.
Safi, kwema. Nimefurahi kukuona kwenye tukio letu la Ijuka Omuka.
Nashukuru sana na mimi nimefurahi zaidi.
Ya, watu wanataka kukufahamu pia, wanafahamu unashughulika na nini kwenye Josiah Girls.
Okay, mimi naitwa Madam Maria, ni mwasibu wa pale Josiah Girls Secondary School.
Yeah.
Ya, zaidi tumekuja hapa kuunga mkono juhudi za mama yetu mkuu wa mkoa Mama Fatuma Mwassa. Na kwa kipekee zaidi ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mama yetu Mama Fatuma Mwassa.
Yeah.
Tunapata maonyesho kama haya, matamasha makubwa kama haya ya Ijuka Omuka ambayo yanatuweka karibu, tunapata kuonyesha na sisi taasisi zetu hivyo.
Omuka. Nadhani taasisi imekumbuka nyumbani mpaka mmeileta hapa kwenye tukio la Ijuka Omuka.
Ndio. Ndio.
Labda kwa kifupi, elimu jinsi gani ambavyo labda mahitaji mtu anaweza kuja kwenye taasisi yako na kumleta mtoto wake ili aweze kujipatia elimu.
Ndio.
Labda kuna vitu vya tofauti ambavyo mnaweza mkatuletea na mkatuelezea leo, mkatupa exclusive ya hiyo vitu sasa.
Kwanza kabisa sisi ni Josiah Girls Secondary School, ni shule iko Bukoba Manispaa, Bukoba.
Yeah.
Tunatoa elimu, ni shule ambayo ni ya bweni, ina kidato cha kwanza mpaka cha sita, ina walimu wenye uzoefu wa kutosha, wabobezi kabisa.
Yeah.
Tuna maabara za kutosha yenye vifaa vya kisasa, tuna maktaba yenye vitabu vya kutosha, mazingira safi kabisa ya kufundishia na ya kujifunzia. Tuna zahanati kwa ajili ya huduma ya kwanza, na zaidi tunalea watoto kwenye nidhamu kubwa mno, unaona, na tunakuza vipaji pia, tunakuza vipaji ya ndio.
Yeah. Yeah. Yeah, na vipaji pia. Kuna ile hali ya msichana akitoka pale anakuwa kidogo hayuko vizuri, yani utimamu tuseme. Labda juu ya hususan swala hilo kubwa zaidi, labda umeliweka vipi kwa mfano, mmeliweka vipi?
Pale tuna walimu wa nidhamu ambao kidogo wanawashape katika nidhamu nzuri mabinti zetu, hata wakitoka pale lazima vichwa vikae vizuri na lazima wakae sawa.
Wa nidhamu pia. Lazima watu wakae sawa kabisa. Yeah. Bali na hilo naona vipeperushi, labda kipeperushi mtu akija kwenye banda lako sasa, labda anakuja kujifunza nini, labda kitu gani cha tofauti ambacho unaweza ukampa kwenye banda lako wewe?
Ndio. Okay, tunatoa ushauri wa kitaaluma. Tunampa binti, maana sisi tunashughulika zaidi na mabinti Josiah Girls.
Yeah.
Tunamuonyesha namna ya kutimiza ndoto zake kama binti, kama mwanafunzi, kama Mtanzania na kama mama wa mbeleni.
Yeah.
Ndio.
Una kitu chochote labda cha kuambia hasa kwa wazazi ambao walikata tamaa kuwaleta mabinti zao labda mashuleni na nini hivyo?
Kwa kweli nawaomba wakaribie sana. Karibu sana kwenye tamasha la Ijuka Omuka, karibu sana Josiah Girls. Kuna mambo mengi mazuri ya kufurahisha na elimu ya kutosha kwa kweli. Watawiwa kuleta wanafunzi shuleni.
Wanafunzi. Sawa. Na je, vipi kwa wale wazazi wenye kipato cha chini? Je, hao tumewaacha nyuma kwa kweli?
Hapana, hatujawaacha nyuma, hatujawaacha nyuma.
Kuna mwingine anahofia labda anaweza kamleta mtoto wake ikawa shida kwenye masuala mazima ya ada na nini.
Ndio. Ya ada.
Labda kuna item ambazo mnatoa, labda inatoa hivi na hivi na hivi ili mtoto kujipatia elimu bora kutoka Joshua.
Ndio. Ndio. Ndio, hilo tumeliangalia pia. Ada zetu ni kwa nafuu sana, ni nafuu sana. Zaidi wanalipa kwa awamu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia kulipia, maana inalipwa kwa awamu.
Yes, kwa hamu.
Ndio.
Sawa basi, nataka niambie vipeperushi sasa, tofauti wa hivyo vipeperushi ambavyo nakutana navyo.
Kuna hivi na hiki.
Yeah. Ehe. Tofauti wake sasa hapa.
Hapa zaidi kuna inaonyesha tu Josiah Girls kwamba ni shule ya sekondari, inaonyesha kwamba kuna nafasi za kuingia pale form 1, kuna nafasi za pre-form 5 na nafasi za form 5, na inaonyesha michepuo ambayo inapatikana pale shuleni kwa kidato cha 5 na cha 6, ambapo tuna masomo ya biashara, sayansi, sanaa, tehama, michezo na dini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi asante, nashukuru bwana, nimefika hapa, nimepatia elimu na nimejipatia kipeperushi labda kupatia wewe mtu ambaye unahitajika kufika hapa.
Ndio.
Basi unakaribishwa hapa Josiah Girls School. Niko na madam hapa, nadhani ukifika hapa bandani kwao watakupa elimu, watakupa nafasi ya wewe kama mwanamke una mtoto wako au wewe kama mzazi una mtoto wako unatakiwa afike hapa Josiah Girls School. Unakaribishwa sana, karibu sana katika banda hili. Hii ni maana halisi ya Ijuka Omuka Festival, ina maana kumbuka nyumbani festival. Karibu sana, uko na mimi Mr. Stein, naendelea kukuletea habari mbalimbali. Nashukuru sana madam, asante kwa muda wako pia.
Asante sana, nashukuru.